NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika Uislamu, leo nataka nikufundishe kitu kizuri kabisa, kitu ambacho ukiishi nacho utaishi vizuri katika maisha yako. Ndugu zangu katika Uislamu, kuna jambo ambalo unaweza ukalidiriki na ukakosa kuishi vizuri na watu. Unaposikia watu wanakusifu, watu wanakupa masifa mazuri, watu wanakusifu, wanasema huyu mtu hodari nini, basi ewe ndugu yangu katika Uislamu, istasghir, wewe kama muumini, na hii ndio sifa ya waumini, jifanye kuwa mdogo, jidogoshe, kuwa na tawadhu kwamba wewe hufikii zile sifa nzuri ambazo wao wanakupa. Hiyo ndio tabia ya muumini. Na unapowasikia omba dua ifuatayo, sema Allahumma ghfirli ma la ya'lamuna, ewe Allah nisamehe mimi kwa yale wasiyoyajua, waj'alni khairan mimma yadhunnuna, na nijalie kheri katika yale wanayonidhania. Na hii ndiyo muumini anaposema, akisikia watu wanamsifu kwa vizuri, wanamsema kwa uzuri, lakini muumini huyo huyo akisikia watu wanamsema kwa ubaya, wanamsifu kwa mambo mabaya, basi anasema rahimallahu man ahda ilayya uyubi, Allah amhurumie, amrehemu, ampe huruma zake Allah. Man ahda, yule anayenielekeza, anayeniongoza, ilayya, anazielekeza, anaziweka sawa, ananiorodheshea aibu zangu. Hii ndo sifa ya muumini ambaye huyu anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hikma ya leo ambayo nakupa ndugu yangu katika Uislamu, ichukue na uihifadhi, ukae nayo katika moyo wako na uifanyie kazi. Ukiwasikia watu wanakusema vibaya, usmut, wewe nyamaza kimya, kaannaka lam tafham, kama vile hufahamu, huyajui wewe, kama hutaki kuyafahamu. Watajahal, najifanye mjinga, kaannaka la tara, kama huyaoni, maanake wapuuze, usiwalazimishie kuwajibu kila jambo. Hiyo ndo hikma, na hayo ndo mambo muumini anatakiwa ayafanye katika mambo ambayo watu wanamsema vibaya. Ikiwa hajatoka katika kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, hajatoka katika amri za Allah, lakini watu wanamsema vibaya, hawaridhishwi na yeye, basi anatakiwa afanye mambo hayo. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.